Wow, waliosema mapenzi ni kitu gani kweli, mpaka mimi mwenyewe wakati mwingine nashindwa kujua tafsiri halisi ya mapenzi. Nadhani wakati mwingine huwa tunashindwa kujua tafsiri ya moja kwa moja ya mapenzi kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake. Wewe unaweza ukasema leo mapenzi ni burudani na raha kabisa, lakini kuna mwingine anasema mapenzi ni huzuni, ni kilio kupita kawaida. Sasa jibu hilo hilo tulimuuliza ama tunaweza tukamuuliza Bwana Harmonize. Yeye kwa sasa miongoni mwa majibu atakayotupa atatuambia mapenzi ni raha sana. Yeah, mapenzi yamezidi kushamiri, mapenzi moto moto kati ya Bwana Harmonize pamoja na mpenzi wake Briana. Of course, wengi wameona makopa kopa yakiendelea kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa kikubwa walichokifanya ni hili jambo ambalo watu wengi wameachwa midomo wazi kabisa, ni kwa mpaka wakasema yes, of course Harmonize anaendelea kuenjoy, Harmonize anafurahia mapenzi na mpenzi wake huyo ambaye ndiye anayemfollow peke yake katika mtandao wa Instagram, Briana TZ. Ni kitu gani ambacho Harmonize amekifanya na mpenzi wake na ni vipi? Na ni si kitu kimoja, kwa sababu ni series ya vitu mpaka imefanya ika make headline. Ni vitu vingi kidogo. Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na mpenzi wake Briana, lakini pia kilichowekwa kwenye upande wa Briana mwenyewe, na nitakujuza kila jambo linaloendelea kati ya hao wawili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification ili tuende sambamba kwa video zingine zinazokuja hapa hapa Hatua TV. Mapema kabisa mara baada ya kutoka Mtwara ama wakiwa Mtwara, Harmonize alijaribu kutuonyesha ni kwa namna gani anafurahi na mpenzi wake, lakini haikuishia tu hapo ama haikuanzia hapo. Tangu akiwa Marekani, lakini pia alipokuwa Dubai kwenye show, pia alituonyesha namna alivyoenda kufurahi, kutalii maeneo ya jangwani na mpenzi wake. Very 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 happy, na walikuwa wanaenjoy vibaya mno. Mara baada ya show pia kesho yake tukamwona Harmonize akiwa swimming pool na mwanadada huyo Briana, ambaye walionyesha ama walidhihirisha kabisa kwamba wanafurahia mapenzi yao, wanaenjoy kuwa pamoja, na kitu ambacho kimewafanya love relation yao kuwa strong zaidi kwa wakati huu. Lakini sambamba na hilo, mara baada ya kula bata swimming pool na kuogelea ishuka hizo hapo tena, akamuonyesha namna ama akamfundisha namna ya kupika ama kuandaa chips. Hii ndo video ambayo imekuwa viral sana katika mitandao ya kijamii, wakimuonyesha Harmonize akiwa happy na mpenzi wake jikoni, wakiandaa chipsi, na Harmonize ndiye mwenyewe aliyekuwa akikatakata hizo chipsi. Ikumbukwe kwamba Harmonize si mara kwanza kukaa jikoni. Kuna video pia ilitrend sana akiwa Marekani anasonga ugali, maana alimiss nguna. Akasonga bonge moja la ugali alafu akawaonyesha ni kwa namna gani yeye jikoni si tabu sana. Vivyo hivyo Briana bwana ameamua kuonyeshwa ama kuwa surprised na Harmonize akimfundisha namna ya kupika, ya kukaanga chipsi. Lakini hata leo ukipita katika Insta story ya Harmonize unaona kuna sehemu ya mapumziko hivi ya bata, afu ametagi Briana TZ, ameonekana sehemu fulani hivi ya sehemu ya starehe, alafu kuna picha ya Briana. So ni kitu kizuri zaidi ambacho kinaonyesha ni kwa namna gani watu wameappreciate uwepo wa Briana Tanzania, na ni sehemu ambayo kuna PlayStation game, lakini pia ukutani kuna picha ya Briana na kuna swimming pool moja matata. Alafu hii ni maeneo ambayo inaonyesha kabisa Harmonize huwa anapenda kuchill. Je, ni ndani ya Konde Gang au ni sehemu gani? Tutazidi kufahamu. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ametangaza ujio wa video mpya kutoka katika album yake ya High School, ambayo wiki iliyopita takwimu zinaonyesha kwamba High School ilikuwa ni album namba 1 iliyofuatiliwa zaidi katika mtandao wa Boomplay, huku pia Harmonize akiwa ni msanii namba 1 aliyefuatiliwa zaidi Boomplay, akifuatiwa na Alikiba pamoja na namba 3 Diamond Platnumz, 4 akiwa Rayvanny, 5 Mbosso na 6 akiwa ni Mac Voice. Wakati pia kupitia nyimbo ambazo ni za juu zaidi zilizofuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii, Top Tanzanian Songs namba 1 ilikuwa ni Mtaje ya Harmonize ambayo imetoka namba 7 na kupanda mpaka kuja namba 1 ikiwa ndani ya wiki 3 tu, na ikiwa na watazamaji zaidi ya 200,000 na 10,000 huko. Lakini pia akaendelea bwana Harmonize kuvunja record pia kwenye Tanzania Top Artist ambao pia wamefuatiliwa zaidi ni bwana Harmonize akiwa namba 1, Diamond Platnumz, Alikiba akiwa namba 3, huku yeye akiwa na weeks 269, Harmonize, japo pia change amechange kwa asilimia 32.9. So nadhani mafanikio haya ama mapokezi haya ya album ya High School yanavyozidi kupamba moto ndio yanayompa nguvu Harmonize ya kutangaza ujio pia wa wimbo mwingine. Ameandika kwamba can we drop another video from High School? Still out, still outside. Yani akimaanisha kwamba je, waangushe ama watoe video nyingine kutoka kwenye album ya High School au inatosha outside, watu bado wanaendelea kuenjoy outside. Lakini sambamba na hilo, Harmonize pia hajakaa kizembe kama tunavyojua, pia ameweka wazi ujio wa show yake ambayo atakuwa live Naivasha. Amesema itakuwa ni tarehe 12 Disemba 2021 huko huko Kenya. Ikumbukwe kwamba Naivasha inaenda kuvamiwa vibaya zaidi na Watanzania wanamuziki wa Tanzania kwa sababu tarehe 11 hapo hapo Naivasha, mfalme wa Bongo Flava King Kiba naye anaenda kukiwasha Kenya Naivasha. Itakuwa ni tarehe 11 tayari. Nyashinski imeshajulikana, imeshakuwa confirmed kwamba naye atashiriki katika onyesho hilo. So Nyashinski tayari naye amealikwa ama atakuwepo katika kutumbuiza kwa bwana Ali Saleh Kiba, huku Harmonize akisema December is for Kenya. My people, December 12 will be in Naivasha. Elephant is coming, announcing a big town tomorrow morning and let's go Kenya. So Naivasha tayari ameshaitangaza Harmonize kwamba atakuwepo tarehe 12, ni mara baada ya kaka yake Ali Saleh Kiba kuperform tarehe 11. Hii ni mafanikio makubwa zaidi kwa Rayvanny kwamba si, I mean kwa Harmonize si mapenzi tu, hapana, hata kazi zinaendelea kufanyika kama ambavyo hata Rayvanny naye ameendelea kutangaza jina huko nje ya nchi, lakini pia anarudi Bongo pia kufanya show nyumbani. Yeye naye karudi Bongo kafanya show nyumbani, saizi anaenda zake Kenya kwa ajili ya mafriends wake. Maoni yako ni muhimu zaidi, na kwa wale subscribers wapya tumekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Unaenda mwishoni mwa hii video nimekuwekea nembo ya Hatua TV karibia kila video ya Hatua TV, then utaigusa ile nembo ya Hatua TV itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yaliyoandika subscribe, kisha utagusa alama ya kengele itakayokujia, then utabonyeza sehemu iliyoandikwa all notification. Hapo utakuwa unapata taarifa zetu zote punde tu zinapowekwa hewani. Kushare ndugu jamaa na rafiki si mwiko, tunapenda wanafamilia wengi, unaweza ukashare, lakini kucomment chochote pia unaruhusiwa, hakuna anayekuzuia. Lakini jambo la msingi ni kujua kwamba Hatua TV, we are with you everywhere.